Dundisha midundo mina skari nile mwema juu ya gwanda la mafumbo.
Wasanii kutoka Tanzania, Viva Conscious akiwa pamoja na producer Mason Selector wameshiriki katika mpango wa kimataifa wa hisani kwa ajili ya kutangaza amani duniani, na hii ni kupitia project iliyopatiwa jina la Ray of Hope. Project hii imekusanya pamoja nyimbo za wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani ikihusisha nchi zaidi ya 50, ambapo Tanzania imewakilishwa na Viva Conscious pamoja na Mason Selector. Na kwa mujibu wa taarifa, kwa sasa project hii ipo katika hatua za mwisho za ukamilishwaji, na hapa Viva Conscious mwenyewe anatueleza zaidi juu ya mpango huu.
Project inaitwa Ray of Hope ambayo inaandaliwa na watu wanaitwa Ocean Weavers. Ocean Weavers ni Wamarekani ambao kila mwaka huwa wanaandaa charity CD mbili kwa ajili ya sababu mbalimbali kwenye dunia, mfano labda katika kushawishi labda baa la njaa, kuleta peace katika dunia. Kwa hiyo kila mwaka wanatoa CD ikiwa na headline moja wapo. Sasa mwaka huu wakawa wameandaa moja wapo ambayo inahusiana na mambo ya peace. Na first of all ni nyimbo ambayo lyrics zake zimeandikwa na rais wa zamani wa Israel Shimon Peres na imeimbwa katika lugha za nchi mbalimbali. Kama hiyo mwaka huu imefanywa katika lugha ya 54. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiswahili nikawa nimechagua mimi kufanya Swahili version ya hiyo nyimbo ambayo nimefanya chini ya Message Selector, nimeimba mimi na Message Selector.
Umechoose kupuuza opinion inatupunguza.
Kampeni ya Kama Si Sisi ya msanii Juliani kutoka nchini Kenya iliyoanzishwa kwa lengo la kufungua akili za vijana kujishughulisha katika mazingira yao imefanikiwa kutoa washindi kupitia shindano lake la Mtaa Challenge lililokuwa linasaka kundi la vijana litakalokuwa bunifu zaidi katika kutengeneza mradi wa maendeleo. Shindano hili ambalo ni mara yake ya pili kufanyika limeibua makundi matatu ya vijana kutoka maeneo mbalimbali, ambapo Juliani amewakabidhi zaidi ya shilingi 220,000 za Kenya kama zawadi, pesa ambazo zitawasaidia kuendesha miradi hii ya maendeleo na kubadili maisha yao. Mpango huu wa Juliani umehusisha zaidi ya vijana 1300 kutoka sehemu mbalimbali Kenya, na hivyo kufanya msimu mwingine wa mafanikio wa msanii huyu katika jitihada zake za kutumia nafasi yake kama msanii kubadilisha maisha ya watu, hususan vijana katika jamii.
Nina mentality ya Rosa Parks.
Big homie, big homie.
Rapper Sean Diddy Combs maarufu pia kama Puff Daddy ametunikiwa heshima ya shahada ya uzamivu ama doctorate katika masuala ya kibinadamu na chuo kikuu cha Howard huko Marekani kutokana na mchango wake mkubwa katika kusaidia jamii katika mambo mbalimbali. Rapa huyu ambaye aliachana na masomo yake katika chuo hicho miaka ya 90 baada ya kusoma kwa miaka miwili tu, ametunikiwa heshima hii mwishoni mwa wiki katika mahafali ya 146 ya chuo hiki, ambapo katika maneno yake ya shukrani ameweka wazi namna ambavyo chuo hiki kimekuwa na mchango mkubwa katika kubadilisha maisha yake. Puff Daddy ambaye sasa unaweza pia kumuita Dr. Sean Diddy Combs, katika shughuli hii amepata sapoti na kampani ya kutosha kutoka kwa mastaa wenzake akiwepo Bow Wow, Jermaine Dupri, Will.i.am pamoja na French Montana.
Boy, you's a little.
I am Philip from France. You're looking to E-Newz on EastAfricaTV. Nipe tano, fire!
Hiyo ni Jumatatu poa namna hiyo, Blue Monday. Acha ni deal na Hala 5 na wajanja wanaoshine leo. Anaanza bwana mdogo hapa, anasema hi, it's me Junior Jumbo from Tanga Town. Hala 5 to my lovely mommy Maua, lovely fan Asha, my uncle Bronxy, Lama and my grandmom. Hapana chezea Jumbo, wewe utalala mlango wazi. Mwingine anasema it's me Pius Mulirie on the right with my friend James Kashero from Ngudu Mwanza. Hi to all teachers wa Ngudu Secondary na wanafunzi wetu wote wa Ngudu Secondary. We love you all. Hala. Anaitwa Eli wa Usagara Tanga, na wapa hai mama yangu na kaka zangu Beni, Hamza na Mark. E-Newz hala. Na tunacheki mchizi hapa yuko dukani, biashara zinaendelea, lakini pia Hala 5 inahusika. Anasema anaitwa Kasanga Mrisho wa Kahama Sansiro. Nipo naangalia E-Newz hapa, EATV mnatisha sana pande hizi. Hala 5 kwa Stanley Mwani, Juma mwanaharakati, B-Boy, Almas Samueli na Neli.
E-Newz nawapenda sana, tunakupenda pia bro. Ya, asante kwa picha poa kabisa ambazo umetutumia namna hiyo. Tunaendelea kupokea picha pia kwa sababu zoezi linaendelea kila siku. Anwani kutuma picha ni enews@eatv.tv. Video fupi pia kwa ajili ya Hala 5 zinahusika. Asante kwa kutazama E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha. More face, more flavor. Tumalize burudani hii kwa video kali ya leo.
Taifa hapo Dar es Salaam ndani ya jiji kubwa.
Yep.
Dale Taifa wamejazana sana, warudishe kwao. Wanatubana wenyeji East Africa ndo mpango, waambie wabariki. Hala 5.
E-Newz.